Katika kaunti ya Mandera ambako gavana wa Mandera Kapteni Ali Roba kwa mara ya kwanza amezungumzia hasa kuhusu kile anachokiri kuwa ndicho chanzo cha mashambulizi dhidi yake katika kaunti ya Mandera. Roba amewalaumu baadhi ya maafisa wa polisi kwa kukosa kufika katika eneo la mkasa wakati ufaao, na sasa anataka kamishna wa kaunti ya Mandera kuondolewa. Lakini kama mwanahabari mwenzangu Francis Mtalaki anavyoripoti, shambulizi la Ijumaa iliyopita lilikuwa shambulizi la tatu kwa gavana Roba na msafara wake, hivyo basi kuzua swala la ni nani anayetaka kumtoa uhai gavana huyo wa kaunti ya Mandera.
Kwa mara ya kwanza tangu shambulizi la Ijumaa lililosababisha watu watatu kupoteza maisha yao wakati msafara wa gavana wa Mandera ulishambuliwa katika barabara ya Arabia, Gavana Roba amelizungumzia shambulizi hilo na kuwalaumu maafisa wa polisi kwa kile anachodai kukosa kufika mapema katika eneo la tukio kama sababu kuu.
Ikifanyika usiku hawezi kutembea, wanasema hatujui nini inafanyika. Basi njia ya kusimamisha wahalifu ni vigumu. Wahalifu ni watu ambao wako na watu wao ambao wanawaelezea kile inafanyika.
Roba anahisi upo ulegevu hasa katika kaunti, kuanzia kamishna wa kaunti, ulegevu ambao sasa anamtaka kamishna huyo kutimuliwa nje, hasa ikizingatiwa kuwa zaidi ya Wakenya 64 wamepoteza maisha yao.
If you can get rid of the IG, get rid of a CS on the basis of something, they stay in Nairobi. Somebody else in charge on the ground, and the person in charge on the ground is untouched. So how are we managing the security situation in the county?
Vilevile Gavana Roba amedai hapajakuwa na mkutano wa kujadili masuala ya kiusalama Mandera na kamishna huyo kwa zaidi ya miezi 7 sasa.
No amount of security that can be sent to Mandera unless the leadership at that level is willing, committed, and is able to provide the leadership required to make sure security management at the county level is at its best.
Hili ni shambulizi la tatu kwa Gavana Ali Roba, na licha ya hakikisho kutoka kwa serikali kuwa kaunti ya Mandera ni salama, wanamgambo wa Al-Shabaab wameendelea kuhusika katika mashambulizi na kuzua swali, je, ni wakati mwafaka kwa serikali kufanya mazungumzo na wanamgambo hao?
And we must realistically look at how to manage specific security challenges in specific setting, or geographical area. Mandera's security challenges is not similar to Nakuru.
Haya yanajiri wakati inspekta mkuu wa polisi aliwatembelea maafisa wa polisi pamoja na wale wa kaunti ya Mandera waliolazwa hospitalini na kusema uchunguzi unaendelea ili kukamata waliohusika. Francis Mtalaki, KTN Leo.